Kwa hivyo wewe hupendi nikicheka mimi?
Ah, sijakwambia kwamba nataka ulie. Sijasema hivyo.
Sasa mpenzi wangu iko hivi. Nataka nikujengee nyumba ya gari.
Hey! Nyumba ya gari.
Unapenda nyumba ya gari?
Mimi nataka gari, sitaki nyumba ya gari. Nyumba ya gari ndo nini?
Nimemaanisha na kujengea nyumba pamoja na gari.
Na gari. Ah, wow. Mimi nikajua nyumba ya gari sasa.
Nyumba saa yako basi.
Ah.
Nyumba nivae.
Mungu, utaweza kweli kununulia gari na nyumba afu unaniazima sana?
Hii saa si mimi ndo nimeinunua. Si nilikununulia mimi leo, naomba uniazime nivae.
Hey. Ah, sasa ungenunua ya kwako hela si unazo nyingi au hauna?
Sina hela. Niazime na simu yako basi leo naomba kumpigia mtu mmoja hapa hivi.
Hey.
Kuna mtu nimemiss.
Ah?
Kuna mtu nimemiss.
Nitakuchapa.
Mwanaume.
Wewe mwanaume mwenzako unammisije? Mwangalie. Mwanaume huwa amisiwi na mwanamke. Angalia.
Kaka yangu alisafiri.
Sema nimemkumbuka, unammisije sasa?
Nimemkumbuka basi.
Sasa.
Na wewe unapenda kunichomea.
Twende mimi. Wewe unatakiwa useme nimemkumbuka. Sasa habari za kummisi mbona?
Basi unifungulie.
Ah, sitaki.
Si nikwambia mimi nina uwezo.
Uwezo wa nini una?
Mimi nitakununulia hata dunia.
Hey. Kwa hiyo utafukuza ukininunulia dunia.
Wote.
Oya, oya.
Hey.
Habari.
Huyu naye najua ni madeni amemleta tu.
Safi nzuri. Karibu.
Shwari bro.
Shwari.
Bro, nasikia unaongelea mambo na dunia ni hivi wapi?
Tunahama leo leo na nyie mnahama. Kwanza sisi tunabaki duniani.
Hey.
Wanahama eti.
Mtafute tu wewe utafute sehemu ya mtaka wapi sasa? Maana mpenzi wangu ndo ananinunulia dunia hivyo.
Haya bana, tuachane na hayo. Njoo nikwambie. Njoo sasa.
Hey.
Shemeji anarudi dakika 2, sawa?
Wewe niambie hapa hapa hiyo hata sikia.
Haya.
Sasa.
Lakini mimi na wewe ni mwili mmoja.
Mmetengana, uone umebaki na wakwako, ameenda na wakwake.
Wewe niambie hapa hapa, mimi sitaki kwenda mbali, nataka mpenzi wangu anasikiliza kila kitu.
Sasa sawa. Nilikuwa naomba hela.
Mungu wangu, sasa hela natoa wapi?
Mwanangu mimi sina hela.
Sasa bro, uliniambiaje?
Siache tu hayo mambo yapite.
Sasa fanya hivi, hauna hata 50 basi.
Sina.
Sasa kwa vile hauna hela mimi.
Fanya mambo yao isiri hata wewe brother, si nikwambie ufiche tu.
Sasa ndio nakwambia kama hauna hela basi.
Siongea pole pole, mke wangu atanisikia eti.
Haya basi naongea taratibu, nasema hivi kama basi hauna hela. Sasa ngoja nifanye hivi. Mimi napita. Sawa? Lakini hela yangu nitafuata, sawa? Shemeji, simdai lakini basi tu. Hamna hata juisi hapo pembeni.
Shemeji juisi hamna.
Haya sawa, hata maji ya kunywa.
Karibu sasa, mbona unakimbia kimbia?
Naenda siku nyingine bro. Bro, baadaye sawa? Takutafuta baadaye, takutafuta hewani lakini.
Haya. Hewani.
Hata kwenye mawingu sijali, tutakutana tu. Zile anga zetu.
Acha mambo yako wewe.
Sawa baadaye lakini.
Sawa brother. Sasa mpenzi wangu wewe umesikia nini?
Ah, mimi sina masikio, sijasikia.
Hujasikia jambo lolote?
Hapana, sijasikia ila nimesikia unadaiwa.
Ah, mimi sidaiwi. Ah, jamaanisha nadaiwa.
Eh. Hata hivyo sina masikio, sijasikia.
Yule hana hela, yule hana hela, yani alikuwa ananiomba tu, omba omba wa mtaani.
Sawa. Haya.
Wewe unamuona hana hela yule. Yule ni omba omba, afu si unaangalia watu wakija hapa.
Wewe kama unaongea naomba omba.
Eh?
Eh.
Si mimi nina hela, sasa omba omba si lazima waniombe. Wewe si unanikubali mimi?
Haya.
Wewe si unanikubali mimi?
Sawa basi yaisha haya, achana na huyo. Kwa hiyo vipi dunia unanunulia lini?
Yameisha. Kesho. Leo acha watu walale, kesho na kununulia dunia.
Naonea hadi huruma kila sasa.
Upo tayari kutembea we hewani?
Yeah. Sasa unajua nataka unitoe akili.
Twende.
Lakini mimi bichi sitaki, nishachoka kuogelea kila siku. Ha?
Ha mwanangu.
Ila huyo yako huyo na vituko mimi amenishtua.
Alafu mimi nimeona tu viatu nikajua ni wewe.
Ah, si unaelewa.
Eh, mguu kaa tembo.
Ah, mambo shemeji. Shemeji, naona unanawiri siku hizi yani.
Mambo.
Poa, vipi umetoka da juzi eti?
Jana.
Jana.
Tumetoka leo.
Leo. Mbona sielewi, jana simkuta mshikaji huko.
Oh.
Kwa hiyo umekuja lini? Afu ulivyo nawiri hivi mwanangu. Kule sinaona kuna matunda eti.
Matunda.
Au jamaa anakupaka tu mafuta.
Mwanangu njoo kaa hapa hivi tusikilizane basi.
Wapi?
Njoo hapa, njoo pembeni yangu hapa.
Mbona nibania shemeji huyu bwana?
Njoo tu hapa brother, huyu shemeji yako wewe njoo hapa.
Ila mwanangu, Mbona nasikia kama kuna mafuta yananukia ya jamaa fulani hapa.
Nani sasa?
Ina maana nyamsikia au marashi? Hiyo perfume hii inanukia nukia.
Sio tumejipaka maperfume, sasa tusikie maperfume ya nani tena?
Sika.
Ila mwanangu kuna perfume ya jamani imeikalili.
Hamna, lakini hiyo perfume
Wewe unaisikia?
ni ya Lei itakuwa.
Lei.
Wewe acha mambo yako
Eti
Lei sikapita hapa
basi.
umemsema nani?
sasa hivi na leo kwani umesahau kama yeye kapita hapa ndo nimesikia mafuta yake.
Umesema nani?
Basi atakuwa sio Lei labda, lakini Lei nashinda.
Leo anajipaka mafuta kama ya kwangu.
Umesema nani ametoka hapa?
Raymond.
Nani?
Raymond. Kuna shida brother?
Mwanangu, yani nyie mshachemuka nyie.
Acha basi mambo hayo.
Tunachemkaje sasa?
Ina maana nyie muelewi kinachoendelea eti?
Kuelewa nini?
Tunaelewa.
Tunaelewa kwani kuelewa nini kwa?
Wewe si uongee.
Mnaelewa nini sasa kama mnaelewa?
Hatuelewi sasa.
No, basi niwaambie kitu. Yule mwamba kakalisha kijiji.
Sasa kakalishaje? Kwani yeye ndo mwenyekiti?
Wewe.
Sasa mwenyekiti, elewa somo basi.
Ile.
Ila wewe sijui mnakaa. Ndio maana ukawa mchizi na wewe mchizi tu. Namaanishaje?
We.
Sikiza.
Nani chizi?
Mwanangu, tuliza mkali basi.
Huyu rafiki yako huyu ana masiala.
Yaani mwanangu huku mtaani kimenuka sasa.
Kimenuka kinini sasa?
Sasa mara perfume.
Ule si unamfahamu Jaki wewe?
Kimekaangwa kinini?
Sasa rafiki yangu yule shoga yangu kabisa.
Namuongelea yule shoga yenu yule.
We shoga yetu na mimi pia.
Shoga yako mwanangu.
Acha mwanangu kunipampu tena, acha ujinga.
Wewe kwa hiyo huyu ni shoga yake na Jack.
Ah, so shoga yako mimi namuongelea.
Mna wewe shoga yako.
So
Sio shoga yangu, shoga
Sasa
umesema shoga
yangu.
sasa umekuwa mkali
yako?
Hebu acha kutoka wewe
ni shoga yako.
Sawa basi, yule sasa ambaye mnamfahamu.
unaniharibia familia wewe.
Yule si dadake tumbo moja.
We.
Wamezaliwa tumbo moja Raymond na Jaki.
Tunajua. Mimi najua shoga yangu alishaniambia yule ni mtu na kaka yake.
Sasa sawa basi, naomba mnisikilize.
Kwani wewe hujui? Hujui sasa mbona unatoa mimi?
Naomba mnisikilize basi. Unaona wale wanatoka wote.
Wanatoka kwenda wapi sasa? Mbona sisi tumetoka tumekaa tu hapa.
Sasa kwani wakijai? Picha ilivyo.
Tumieni akili. Unajua tatizo lenu mna vichwa maji nyewe wote. Hivi mlipatana wapi? Namaanisha kwamba yani sasa unaona yule Lei basi amemchinja mwanangu.
Wewe acha ujinga basi, vichwa maji.
Yes. Amemuoa.
Ui.
Rudi hapa, tumia akili, kaa hapa niueleweshe.
We Jackson.
Sio kwamba amekufa.
Kwa mpumbavu sana.
Afu nilikuwa nimeshikwa na pressure.
Sasa basi namaanisha, sikia basi.
Mimi nikajua yaani huyu.
Yaani wapo kwenye relationship.
Si ndugu, si ni kaka yake. Si mtu na kaka yake.
Unamaanisha kondoo? Unamaanisha makondoo? We shipu si kondoo.
Hivi niwaulize, nye ni wapenzi nye?
Sasa
Namaanisha hivyo sasa.
Kwamba
Unajua kama nye mnavyolalaga hivi. Amelala sasa na yeye.
hey!
we
Sasa mnashtuka nini?
unasema kweli?
Yaani yule dogo kapita naye sasa mwambie.
Mungu.
Yule Raymond yule unavyo hapo nyewe mnacheka naye kiunafiki tu hapa, jamaa anakuja kwa sanifu hapa.
Sasa mbona unamkunja kwani shida?
Jack namuelewaga sana kinyama.
Najua unamuelewaga yule Jaki.
Unasemaje na wewe?
Sana.
Wewe shem, na wewe unasemaje?
Namaanisha kwamba wewe si shoga yako wewe.
Sasa wewe ndo.
Sasa kwa hiyo acha upumbavu. Ule demu kwanza mnafiki kwanza unatembea naye alafu unakuja kunania. Mwana kwambia usi unatembea naye. Sasa mtu kama analala.
Si umuache na wewe.
Lakini yule ni rafiki yangu.
Sawa sikatai, lakini sasa kama mtu analala na nani na kakake, labda hata analala na mume wako wewe.
Sana.
Na kuchinja wewe.
We
Uje usubutu.
Anaweza kalala na mume wako alafu alivyo handsome.
Nitamchinja huyu. Ehe. Wote nitawabanika.
Sasa jichunge basi, ule sio shoga mzuri.
Uje usubutu, uje usubutu
Mimi nimewaacha.
mimi hata simpendi Jack.
uone. Yaani uje usubutu utanijua mimi ni kabila
Simpendi. Mimi
Ah, mpendi na
gani.
nakupenda
wewe.
Na
wewe.
Nawaacha.
wewe uje usubutu sasa uone.
Mimi hata simpendi, nakupenda wewe.
Yaani nitakuchinja mimi utakayojua ni mimi ni kabila gani.
Wewe ukiona mimi natembea na Jack ni uwe.
Basi mimi nawaacha.
Wewe tuache.
Haya poa.
Alafu nikwambie kitu.
Kwanza mbona ulisema unamuelewa?
Acha nikwambie kitu. Mimi simuelewagi, nilikuwa na mpampu huyu jamaa. Huyo jamaa anakuaga mkweli wake, kwambia kitu msikilize.
Sema anaongea ukweli yule.
Kwanza yule leo aliyekuja hapo unasikia mambo yake, mimi simpendi kabisa, ndio maana unaona nilikuwa ninavunga vunga hapa, sitaki mambo yake. Alafu wewe ulikuwa unaongea naye.
Yule si ni rafiki yako, alafu na Jaki alikuwa ni rafiki yangu maskini.
Yaani mimi hata natamani nipate hata kifuto nimfute, sitaki urafiki naye. Kama una kifuto wewe nipe nifute saa hizi tu hapa. Sitaki.
Kwa hiyo na Jaki niache urafiki naye.
Wewe hata ukipenda unaweza ukaniua saa hizi.
Eh?
Wewe mimi sitaki kujua. Alafu nikwambie kitu. Toke hapa. Maana tumekaa hapa kila mtu anakuja anafikia hapa, kila mtu anakuja anafikia hapa. Ila unaamini mambo ya huyo jamaa anatoka hapa. Bini mkweli. Akikwambia kitu wewe kubali, sawa? Usiwahi puuzia.
Si unaona hadi nimeishiwa pozi.
Alafu kitu akikwambia kifuatilie, usiwahi kiacha. Twende.